Ndugu Mswahili, nataka nikupe kisa kimoja. Alikuwepo baba na mwanaye mdogo sana wa kiume wamekaa sebuleni. Baba alikuwa anasikiza rongoya, yaani redio, na kitoto chake kidogo sana kikaja kinachekacheka, alafu ghafla kunguru akatua katika dirisha namna hii. Na kale katoto kakamwambia baba yake, baba nini? Baba nini? Baba akatazama akamwambia, kunguru mwanangu. Na katoto kakacheka sana, kakaenda nje kidogo, kakarudi, kakauliza tena kwa mara nyingine, baba nini? Baba akamwambia kunguru. Kakarudia mara ya tatu, mara nne. Baba akaizima ile redio yake, akaenda ndani, akaja na shajara. Shajara ni dari. Akaandika katika ile shajara, leo mwanangu mdogo nafurahi kwamba katika dunia yenye vitu vingi walau amejua maana ya kunguru. Sasa miaka mingi sana ikapita, baba ameshakuwa mzee sana na katoto kale kadogo kameshakuwa mtu mzima, amekuwa kijana sasa, mtu mzima kabisa. Na wakawa wako sebuleni, yule mtoto ashakuwa mtu mzima anatazama mpira na baba yake ana hekima sana, amekaa pembeni. Ghafla kunguru akaja akatua katika dirisha. Baba yule mwenye hekima akamwambia mwanake, nini hiko? Mtoto akaangalia haraka haraka akasema, kunguru baba. Baba akatulia tena kidogo. Baada ya muda akamuuliza tena mwanake, nini hiko mwanangu? Ah, baba, si nishakwambia kunguru, mbona unarudia tena? Akaendelea mara ya tatu, baba akamuuliza mwanake tena, mwanangu, ni nini hiko? Mtoto akasirika sana, akamwambia mzee, uelewi wewe nini maana yake? Si nishakwambia kunguru. Mara ya kwanza nikujibu, mara ya pili, mara ya tatu, maana yake nini baba bwana? Ah, mzee, mbona kama uelewi? Mtoto akawa amekasirika. Baba akaondoka anajikongoja namna hii, na mkongojo wake anajikongoja namna hii. Akaingia ndani, akaja na shajara, akamuonesha pale alipopaandika, leo ninafurahi sana, mwanangu kaniuliza mara 25 huyu ni nani? Kamwambia kunguru, wala sijakasirika. Mwanangu amejifunza kitu kipya katika dunia yenye mambo mengi. Akamwambia, lakini leo mwanangu, mimi nikuuliza mara tatu tu na umenikasirikia na kunifokea, umenifokea mwanangu, lakini haidhuru. Akaifunga shajara yake, akawa ameondoka. Mtoto kaona haya sana, akaona aibu. Na cheko tafikiri mazuri. Tuheshimu wazee wetu, tuwaheshimu wazazi wetu. Wao walikuwa wadogo wakawa watu wazima, sisi tulikuwa watu wadogo tunaelekea watu wazima. Sifokee watu wakubwa, sifokee watu wakubwa. Wabadu wakadabau fakir. Langu jina ni Joram Nkumbi, nayoka huku kiweseka kwenda wazimu nao.